Once again, once again, karibu mpenda burudani, karibu na mimi naitwa LG. Ilianza kwenye freestyle ya Rapcha inayokwenda kwa jina la stori nyingine. Rapcha alimdisi Young Lunya kwenye verse inayosema "Back to you Young Lunya, or whatever chill called you the best rap song 2021, you know the truth. Kama kuna love ungekaa kimya ipite tu. Niliona real face on your dash dash interview ametukana kwamba Lunya alikuwa anajua nani alistahili kuchukua tuzo bora mwaka 2021 kama ni nyimbo bora ya hip hop, yeye akiamini kwamba nyimbo yake ya Lisa ilifanya vizuri na ilikuwa inastahili kuchukua tuzo, lakini Lunya alishindwa kuvunga, japo Rapcha anaona kama hakustahili hiyo tuzo. Hii ikapita tu, Young Lunya kaka kimya. Pia vile vile Young Killer kwenye freestyle yake namba 6 Sinagaswaga alimdisi Lunya kwenye verse nasema, fikisha salamu kwa Young Lunya, nasikia eti kwenu kuna baa kwa nyuma, jitie tututundu akati utokei Tunduma. Pia ikapita kitambo kirefu bila majibu, tukajua Lunya hajazikonsani hizo diss track, lakini kumbe alikuwa anaandaa freestyle session ya 5 na humu ndani amewadisi wote Rapcha na Young Killer. Picha linaanza kwenye video hii ya freestyle hii ya 5, ameanza kudisi muonekano wa mtu mwenye rasta design fulani kamteka afu anamvimbia. Sote tunajua kuwa wote Young Lunya na Rapcha walikupo na mionekano ya rasta, na kwenye upande wa verse ya kuacha salama umndani Lunya ameflow, anasema flow ni nyingi sana rasta, utakaa sawa, muonekano huna, mimi mwenzako nimekaa star, flow zao ni za siku nyingi zimechacha, acha kucheza na mimi mwenzako, kuna kitu hakijakaa sawa. Hapa sijajua amemdisi rasta yupi kati ya Rapcha na Young Killer. Verse nyingine amesema afu sasa nachonga na njia ili rappers wengine wawai masomo, waweza vipi kusikiliza wakati umefika kikomo? Hapa anamzungumzia kwa wakati umeshatupa mkono. Tena amedisi Rapcha kuwa alifikiri barua aliyoituma kwenye freestyle ya story nyingine ataijibu, lakini alikausha. Anasema stupid, ulizani barua uliyoituma ningeijibu, nikajua kuwa wewe fungu la kukosa na hauoni aibu. Chagua moja, ukae mbali sana au ukae karibu, ili utoke inabidi niwepo. Nafikiri ushapata majibu. Young Killer ni kama alikupo anamsikilizia Lunya ajibu akinukishe. Baada ya Lunya kuachia freestyle session ya 5, Young Killer yeye amekuja na freestyle session ya 6. Sote tunafahamu utaratibu wa Young Killer kutoa freestyle zake huwaga ni wa sinagaswaga, yani ameanza sinagaswaga ya kwanza mpaka sasa amefikia sinagaswaga ya 6. Kuipa nyimbo yake freestyle session ya 6 ni kama ameonyesha kumsaidia Young Lunya kuwa hamna haja ya kutoa freestyle ya 6, kashamsaidia. Na kwa upande wa verse, Young Killer amemdisi Lunya kwenye verse, amesema kanti kakupika kabla hujaiva kakupakua, mimi ni wa kitambo, muulize babu anajua. Kama mimi uwezi kuwa I'm the best show killer, waulize wanaokupatua, Fiesta Wasafi muuni shaki sanua. Hapa anamtuliza bwana mdogo kuwa yeye ni wa kitambo kwenye game na akae kwa kutulia, kwamba Young Lunya alikuwa bado kutoka kimziki, alikuwa bado hajaiva, lakini country aliwaisha kutoka kwa Young Lunya. Lakini pia Killer amefika mbali na kusema kwanza hatujawahi muona demu wako, acha kujichua mbele ya kamanda unanyia kambi, nishamega bebe zako kabla hata hazidangi, ukitamba pande zako kwetu hautambi. Kwenye verse nyingine Killer kadisi kasema kwanza umepata zero nectar, unataka upate lecture, unatoa nyimbo kelele kama generator. Ni kama anamsaisha Lunya kwenye verse aliyosema nachonga na njia ili rappers wengine wawai masomo. Rapcha bado yupo kimya na sijajua mwenendo wa hili vagi. Mi nipo kwa ajili ya kukupa updates. Cha kufanya wewe subscribe YouTube channel yangu ili ndio kuendelea kwenda sambamba na mimi.